Benchi la ufundi pamoja na wachezaji wote. Nitangulia kuzungumza kwamba kwa mujibu wa ripoti ya daktari mpaka sasa hakuna mchezaji yote ambaye ana shaka ya afya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwatunza hao wasichana mpaka kufikia kesho kutwa siku ya mchezo. Kiufundi mambo mengi yamekamilika. Tumekuwa na programu endelevu ya kujenga hizi timu zetu kwa muda mrefu, kwa maana ya kwamba tuna programu endelevu kuhakikisha baada ya muda fulani tutakuwa na kiwango fulani cha kiuchezaji katika timu zetu. Lakini pamoja na hayo tumekuwa tukishindana huku tukijiandaa, kwa hiyo ni vitu viwili kwa wakati mmoja, na tumeshavuka hatua ya awali, tumekwenda hatua ya kwanza. Maana yake kuna vitu vingi vinaongezeka, ugumu wa mashindano unaongezeka na ushindani wenyewe pia unakuwa umeongezeka. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kiufundi, vijana wako vizuri, kimbinu wako vizuri, kiutimamu wa mwili wako vizuri. Tuko kwenye pati ya mwisho, pati ambayo tunaizungumzia na niseme pia ndio ujio wenu hapa, ni pati ya akili, sehemu ya 4 katika muhimili wa mpira wa miguu. Kwa hiyo kuwajenga wasichana hawa katika uwezo mzuri kabisa wa kiakili, kuona jukumu lao kwa taifa, jukumu lao kwa maisha yao ya mpira, lakini pia na kujua hatima yao katika mpira wa miguu wa wanawake. Maswali kwa kocha.
Walimu Uganda wamekuwa wakitusumbua mara kwa mara kila tunapokutana nao. Pengine labda kuelekea katika mchezo wa Jumapili tutarajie nini?
Kusumbuana ndio nature ya mpira wa miguu. Timu mbili zinakwenda kusumbuana kiwanjani, mmoja awe mshindi. Kwa hiyo sitaraji kwamba kuna timu inakuja kiwanjani isitusumbue. Hapana. Ndio maana tunajiandaa muda mrefu kuhakikisha kwamba tunajua atakayekuja atakuja kushindana na sisi. Kwa hiyo Waganda wamekuwa wapinzani wetu wa karibu, na mechi hii itakuwa ngumu tofauti na mechi zilizopita awali. Kwa nini? Kwa sababu timu ya taifa ya Uganda ina wachezaji karibuni 7 ambao wanacheza timu ya under 17, wanacheza timu ya under 20. Na ndivyo kwa Tanzania pia jinsi ambavyo ipo, kuna wachezaji 6 wa kikosi cha kwanza cha timu yetu ya under 20 wanacheza under 17. Kwa hiyo ni mechi ya marudio, ni revenge ya mechi ile ya kwanza ya under 20. Lakini pia katika hali ya kawaida kutolewa na nchi moja katika kategori mbili tofauti kwa wakati mmoja ni jambo gumu. Kwa hiyo naamini Waganda watakuwa wamejiandaa zaidi ya walivyojiandaa katika mechi ya under 20, wakiamini kwamba haitokuwa heshima kwao kutolewa na Tanzania. Kwa hiyo tunalifahamu hilo kwa mechi itakuwa ngumu zaidi ambavyo watu wanafikiria. Kwa hiyo tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunakwenda kupambana tupate matokeo mazuri kwenye mechi ya nyumbani na tukashinde ugenini vile vile.